Kwa ujumla, ndugu zangu wote kwa pamoja hapa, au labda niende kwanza kwa makatibu tawala wa mikoa. Makatibu tawala wawili, Mere na Kiseo. Mnakwenda kuwa, mmetoka ofisini, mnakwenda kwa wananchi. Kule ofisini mlikuwa mnakisia tu huko kwa wananchi kukoje, lakini sasa mnakwenda field kwa wananchi, na mnakwenda wakati mzuri. Nchi yetu sasa inaanza vuguvugu la uchaguzi. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, halafu tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Big makatibu tawala mikoa, nyinyi ndio makamisa kule, na mnatakiwa mkawe makini, manage resources za serikali na muone jinsi mtakavyojipanga kuhakikisha ile fedha nyingi inayoletwa kule chini inatumika vyema na inatatua kero za wananchi. Kwa hiyo ndio kazi yenu. Nimeona sura za wakuu wenu wa mikoa hapa wamekuja kuwapokea. Nenda mkashirikieni nao mkafanye kazi ya wananchi. Kwa ujumla niseme mmekula kiapo hapa mbele ya mamlaka iliyowateua na mbele ya wananchi mnaokwenda kuwatumikia. Kiapo chenu kina maana kubwa. Kila mtu alishika kitabu anachokiamini. Ina maana ulikuwa unaongea na Mwenyezi Mungu. Mmekula kiapo, Mungu amewashuhudia, mamlaka imewashuhudia, lakini na wananchi wamewashuhudia. Kwa hiyo kiapo kile kina maana, si maneno tu. Na mmekula viapo viwili hapa, kile cha kushika kitabu na kushika kitabu cha maadili cha Jaji Sivangilwa Mwangesi. Kwa hiyo kila mtu aende akajitafakari kiapo alichokula. Kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mlivyoapa, maana yake ni kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutekeleza yale tuliyoagizwa ndani ya katiba. Ndani ya katiba yetu ibara ya 8(1)(a) inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya serikali, na serikali inapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Na ndio maana tuko hapa kuwatumikia wananchi. Na wananchi ndio waajiri wetu, sio? Ndio waajiri wetu. Kwa hiyo unapokaa kwenye kiti, tai na koti limekupendeza, fikiri kwamba umefika hapo kwa mamlaka tuliopewa na wananchi. Niombe sana, nendeni katumikieni wananchi. Sitarajii mwende mkadhihaki wananchi au mkawadogoshe wananchi, kwa sababu wao ndio sababu ya sisi kuweko hapa. Kwa hiyo twendeni tukawatumikie, tumieni mamlaka zenu, madaraka yenu kwenda kuwatumikia wananchi. Hakikisheni maslahi ya wananchi yanapatikana. Sasa kwa sababu mmekula kiapo, nataka niwaambie tu, niwaambie siri kwamba kiapo kinapiga. Ukikiendea upande hakitakuacha, kitakupiga. Ukikidhihaki kitakupiga. Kwa hiyo nendeni mkaishi na viapo vyenu. Serikali tunayoiongoza ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Bara ya Chama cha Mapinduzi, ya katiba ya Chama cha Mapinduzi 4(1) inatuambia moja ya imani ya chama chetu kwamba binadamu wote ni sawa. Na ibara ya 4(2) inasema kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Kwa kila tunayemtumikia, kila anayeitwa Mtanzania, heshima na utu wake ni sisi wa kuthamini na kuutumikia. Kwa hiyo nendeni mkatumikie wananchi. Niendelee kwenye kiapo kwamba kiapo mlichokula kina vifungu kadhaa, lakini nadhani moja ya kifungu kinasema hutaendekeza maslahi yako binafsi kabla yale ya Ya taifa. Kwa hiyo hilo nalo muende mkalitizame. Ukifika hapo, maslahi yako binafsi kama mwanadamu sawa, lakini mbele ni maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa alafu yako binafsi kama mwanadamu. Sasa wale mliozoea kutumia nafasi zenu kwa kujinufaisha nyinyi au kujinyanyua nyinyi kabla ya kunyanyua taifa, naomba kama upo kwenye madaraka rekebisha kabla sijakuona, lakini kama ndo unaingia tambua hilo kwamba maslahi yako baadaye, maslahi ya taifa mbele. Nihitimishe